Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, kama ambavyo tulikwambia siku ya leo tutakuja kuhudhuria shughuli ambayo watu wengi walikuwa wanaingoja, shughuli ya Isaac pamoja na Queen Darleen. Niko mbele yako unamwona yuko Esma Kani mwenyewe. Inakuwaje Esma?
Poa, vipi?
Shwari. Tumekuona ukiwa kinadi sana penzi la dada yako kwenye mtandao wa kijamii.
Yeah, ni kweli.
Umejisikiaje Queen Darleen kufunga ndoa?
Nimejisikia yani nashindwa hata kuelezea furaha yangu kwake. Unajua ndoa ni kitu cha muhimu sana kwa mwanamke na heshima, sababu unapoolewa kila yani mtu anakuheshimu. Sababu kama mnavyojua Darleen alikuwa watu wengi kutokana na mavazi yake vile alivyo, watu wengi wameshamtupia maneno mengi sana kwamba oh, mara jike dume, mara nini mara nini. Kwa anapotokea mtu anamuoa, yani tunashukuru kwa sababu amempa heshima yake. Yani sasa hivi watu hawataanza tena kumtukana tena kumwataki mara oh jike dume mara nini, watamuita mke wa mtu. Labda akikosea wanaweza kumwambia wewe si umeolewa, ni hivyo.
Niliona harusi nzima ya Queen Darleen kwenye YouTube channel ya Queen Darleen, na alikuwa ameupload harusi ambayo ina lisali moja kama na nusu hivi, kipande tu cha harusi. Mtu ambaye alionekana na furaha sana ni wewe, na ulikuwa ukizungumzia kwamba hey, Queen leo kabisa unaita baby mme wangu. Queen hana kawaida ya kumuita Isaac mme wangu.
Kwanza katika mahusiano ya Darleen, yani huyu ndio mwanaume wa kwanza ambaye nilimjua kwa Darleen. Yani tangu tujuane, yani achana na wale wanaume alozaa naye labda au wa zamani, lakini tangu tulivyokuwa mimi nimekuwa katika mahusiano mara nyingi na najua watu wangu. Lakini yeye nilikuwa naona kwanza, nilikuwa namuona tukisafiri walikuwa wanaongea muda mrefu, tunaweza tukawa tuko wote usiku, muda wa kulala ukifika, muda mwingi wanatumia kwa kuongea. Kwa hiyo nilikuwa na shauku ya kumjua huyu anayeongea naye muda mrefu ni nani. Nafikia kipindi saa nyingine sisi hatupigiwi labda na wanaume zetu simu. Tunajua lazima unaanza kupata wivu. Kwa hiyo utamkuta muda mrefu anakaa nje, kwa sababu huwaga tunapenda kulala wote pamoja. Kwa hiyo anakaa muda mrefu nje, anaongea sana na simu. Anaweza akaongea kuanzia usiku ile muda kulala, anaweza yani akarudi kitandani saa 10 usiku anaongea tu na mwanaume. Kwa hiyo nilikuwa na shauku sana kumjua huyu ni mwanaume gani alomchanganya Darleen. Na siku zote alikuwa ananificha. Na kila nikitaka kumuona hivi, nikitaka kukimbilia simu nimuone ni nani anaongea naye kwenye simu, huwaga anaikimbiza ile simu. Bwana mume wangu, baby wangu, baby anataka huyu umemwona Esma Mbeya hivyo. Mimi nikawa namkolomea yule kaka, bwana tumechoka. Wewe kutwa tu unaongea, hatuna hata muda ndugu kwa ndugu kuongea. Mimi naona wivu bwana, mambo gani, mapenzi gani? Mimi nataka nikujue. Kwa hivyo ilikwenda hivyo, ilikwenda hivyo, baadaye nikaja nikamjua.
Baada ya kumfahamu Isaac, unaweza kusema Isaac ni mtu wa namna gani?
Isaac ni mwanaume ambaye mimi tangu nimjue, nimemjua kwa kuona anaongea sana na Darleen kwenye simu, na nimemjua sasa hivi ndo nimemjua live kabisa. Ni mwanaume ambaye kwanza ni mstaarabu. Yaani kuachana kwa Isaac na Darleen, labda Darleen amkorofishe Isaac, lakini sio Isaac. Isaac ni mwanaume mmoja mstaarabu sana. Na yeye kila kitu kwake ni wala. Yani unaweza ukasema hivi, yani ni mtu ambaye anapenda tu kucheka.
Of course kuna watu wamekuwa wakimzungumzia Queen Darleen na Isaac kwenye social networks, na kuna baadhi wamekuwa wakimtupia maneno kwamba Queen Darleen kaolewa mke wa pili. Wewe kama dada yake, hii unaipokeaje?
Mimi ni mdogo wake.
Mdogo wake.
Dada yangu. Okay, lakini anaweza kawa dada yake mimi, unajua eh? Mimi nimeingia katika ndoa, nahisi ni ndoa ya tatu, ya tatu ya pili. Kwa hiyo yeye ndo kwanza ameingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi najua vitu vingi ndani ya ndoa kuliko hata yeye. Kwa hiyo ulikuwa unaniulizaje? Wakaongea.
Nimekuuliza kwa sababu nimesema kwamba kwenye social networks wamekuwa wakimshambulia Queen Darleen kuolewa kuwa mke wa pili. Wewe kama sehemu ya familia yake, mdogo wake, ili huwa unalipokeaje?
Sio mbaya, wawili wakipendana adui hana nafasi. Kwani kuna ubaya gani? Kama mwanaume anaweza kukutimizia chochote unachoona mume wangu anaweza kanitimizia, ana nguvu za kitandani, ana nguvu ya kukuhudumia, basi kuolewa mke wa pili kwani kitu gani? Hata watatu. Mtu unaolewa, si umempenda na mmependana, basi hamna shida.
Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz naye alitudanganya, naweza nikasema hivyo. Alituambia anaoa tarehe 14 mwezi wa pili 2019, lakini hakuna ndoa mpaka saizi. Nadhani leo utamjibia kwa nini hakuna ndoa mpaka saizi, tunasubirishwa tu.
Mimi nachojua ni ndoa ni kuipangilia mwenyewe na kuamua. Basi ukimwona mpaka sasa hivi na hajawadanganya. Ukiona mpaka sasa hivi bado, basi subiri muda wake ukifika kuoa ataoa akiamua. Labda sasa hivi labda kuna vitu labda ana wasiwasi au anaogopa, unajua yule kijana. Muda wake ukifika kuoa basi ataoa. Hatuwezi kumforce tuambie eti wewe oa. Haiwezekani. Unaweza ukaoa mara mwisho siku mbili mara kaacha. Ndio nini? Mwacha amalize mambo yake yote, akiona sasa nimetulia, nataka nioe, ataoa.
Esma Khan anaolewa lini yeye? Kwa sababu tunakuona kila siku kwenye Instagram.
Jamani, mimi kila siku nina ndoa. Sasa hapa yenyewe ningekuwa nishaolewa muda mrefu. Kila siku niolewe mimi jamani, wengine nao waolewe.
Sisi tunataka ndoa yako.
Cha kwanza hao waolewe, muda ukifika na mimi kuolewa taolewa.
Ni kweli una kibendi?
Hebu haya maswali sitaki kujibu. Wewe unanionaje? Ah, nitulia kwanza. Wewe kwa kuniona unanionaje?
Mimi naona tu dela, sasa unajua haya anaficha mambo mengi.
Wewe unaonaje?
Siwezi nikakusemea kwa sababu unaweza ukashiba pia tukajua ni mimba kumbe umeshiba.
Basi mimi nachojua mimba haikai tu hivi kila siku iko hivi. Kuna kukua, litumbo linakuwa likubwa. Basi kama ninayo utaiona.
Petiti.
Bwana ya.
Esma, asante.
Haya.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.